Yaani Yombo, udugu wangu, hapa hotelini maji yamekuwa ya shida, bosi naye ni mbishi, yani hata sijui tufanyeje jamani. Wateja wanalalamika, bado vitu vyenyewe vinakuwa vichafu, napelekea watu hotelini ndani mashuka ndio hivyo tunafua kwa msimu jamani, maji ya shida sasa hivi Yombo.
Tatizo naye bosi wako naye mbishi, mpaka siku moja ingie chooni ajichambie upupu, atoke humo anawashwa ndo akili mkae. Nimeshamwambia bosi, fanya mpango hapa tuweke kisima, lakini haelewi.
Lakini hapo kwenye kisima Yombo umeongea, kuna kitu hapo kwenye kisima. Tutafanyaje sasa tumshawishi bosi?
Yaani kwa kweli kama ni kuongea nitakuwa nimeshaongea mbele ya yule baba mpaka masikio yake ngoma zimepasuka. Nimeshaongea naye sana, nimeshaambia bosi, tafuta mtu wa kuchimba visima, na sio kutafuta, ni wa kumpigia tu simu. Moses Mwamlima yupo kwa ajili ya hiyo kazi. Huyu baba anachimba visima nyie, sio vya shambani, sio vya nyumbani, kama hivyo mahotelini. Anachimba, anachimba, anachimbua, anachimbua kweli. Na nachompendea anafika popote, yeye anakaa Mbeya, lakini anafika popote utakapomuita. Ni maelewano yenu tu, iwe Arusha, iwe Dodoma, anafika popote. Kwa nini asifike hapa kuja kutuchimbia sisi kisima tukajimwamua tukaoga mpaka tuagalagala? Bosi naye mbishi, mpaka siku aje ya mkabe amfike shingoni, amebanwa kiu, maji hakuna, anakufa na anaangalia mbinguni. Shauri yake.
Yombo, hilo nalo kweli ni neno. Tukamshawishi bosi, wateja wanalalamika, wakianza kuondoka hapa tutakosa hela za kula.
Wewe si mwanamke, nenda kamshawishi. Sasa nenda ole wako usiwe makini. Kamshawishi utoke na mimba, utalala yo. Na usisahau kumwambia anaitwa Moses Mwamlima, Moze Visima.